Anaweza kukuingiza mahali ukaingia kabisa, kama umeshindana umeingia, au neema ikakupitisha ukaingia ile eneo, ila ukaingia akakufunga kwenye ufahamu adui, ukaingia lile eneo kwa sababu kuna namna fulani uliforce, alafu ukaingia lile eneo, ila ukiingia kule, ukikaa kule haufaidi chochote wala hauna nguvu yoyote ya kumtesa kufanya chochote, ukaishi. Lakini hata ukijiona katika mtazamo wako wa maisha yako spiritually, utajikuta huko kwa sehemu nyingine, lakini kule ambako uliingia, kule ambako huko hauwezi kuona vitu vya pale. Kwa mfano, umekuja Dar es Salaam, umeletwa Dar es Salaam, alafu Dar es Salaam hapa maana yake Mungu anamaanisha ni season nyingine, sio? Tuko season nyingine. Mara nyingi ungetakiwa uone vitu vya hapa, uexperience vitu vya hapa katika ulimwengu wa roho. Ukitembea usiku unajikuta unatembea Dar es Salaam, niko Kariakoo, niko sehemu gani, lakini ukajikuta bado haupo Dar es Salaam hii, unajikuta huko Mtwara ambako uliishi mwanzoni, ulikozaliwa mwanzoni, au unajikuta huko kijijini ulikozaliwa mwanzoni, ulikoishi muda mrefu. Maana yake adui ameruhusu uende huko ulikoenda, ila hajakuachia ufahamu. Ufahamu wako ameushikilia, nafsi yako imebaki kule, ikiwaza kule, inafikiria mambo ya pale pale, haija graduate kuja huku. Huku mwili umegraduate, umekuja eneo hili, umeingia eneo hili, ila akili na nafsi yako haijaingia humu, na huwezi kufanikiwa hapa kama nafsi yako haijaingia, kwa sababu nafsi ndio inayofanikiwa. Kinachofanikiwa ni nafsi. Nafsi yako isipoelewa, ikiwa imefungwa mahali, ikiwa haijacholiwa mahali, ikiwa haina nuru, hauna ufahamu, ile eneo huwezi kulimultiply, huwezi kulimanifest ile eneo, utabaki unaota ya moshi kule kijijini ulikozaliwa. Kumbe adui amejua huyu jamaa amesoma mpaka chuo kikuu, ana degree tena na masters, lakini hawezi kuprosper kwenye ile masters yake. Anavyofikiri, akili imefungwa, hawezi kufikiri kwenye level ile aliyefika ambaye Mungu amempeleka, ila nafsi imefungwa mahali, akili imefunguliwa mahali. Ile ni vita ya kuzuilia huyu mtu. Amekuruhusu uingie kwa sababu kuna namna fulani ulilazimisha mambo, lakini ufahamu hata uachia, ameushika ufahamu ili usije kaelewa hapo ni kitu gani cha kufanya nyakati hizi ili kanitoa maisha yangu. Alichofanikiwa adui hapo ni ufahamu. Anasema mwache aende, ila nafsi itabaki humu. Kumbe tunapoingia msimu mpya na nyakati mpya, kinachotakiwa kukaa kwenye ule msimu ili uweze kufurahia ule msimu na ule msimu ukae ndani yako, ni kuwa na ufahamu na hicho kitu kipya ulichokiingia.